Maoni wameenda kupeleka kwenye bunge maoni yao, wametoka wanatangaza maandamano. Ha. Sasa mnaenda Dodoma kufanya nini? Eti Mnyika, ulienda Dodoma kufanya nini? Mbowe, ulienda Dodoma kufanya nini? Mimi nauliza kaka zangu, kwa sababu wote ni kaka zangu, bahati nzuri tunafahamiana. Na ndio maana makamu wao mwenyekiti Tundu Lissu akastuka, yeye akaamua kwenda kuangalia mpira wa AFCON. Sasa jana rafiki yangu mmoja akawa ananitania, akasema unajua kwa nini tumefungwa 3-0? Nikamwambia sijui. Wewe tangu lini Tundu Lissu akashabikia mpira? Nikamwambia hapana bwana, msiseme kama katutia nuksi. Yeye kaka yangu, yeye kawakimbia hawa wasanii. Akaamua kwenda wapi? Kuangalia mpira. Kwa hiyo huku mnatangaziwa mtembee barabarani, watu wapite Kariakoo waibe vitu, mwenzao akaenda kushangilia mpira. Lakini yako maswali ya msingi yaliyonipelekea mimi kusema la hasha. Kabla ya hiyo tarehe yenu 24, na nyinyi wananchi mnisaidie. Muulizeni kaka yangu Mbowe na kaka yangu Tundu Lissu au Mnyika, mbona mnamkimbia Makonda kwenye mdahalo? Makonda amewaita kwenye mdahalo, na lengo la Makonda kuwaita ili tujenge uelewa wa pamoja kwa wananchi wetu. Mnyika juzi anasema unajua tumekuwa tumefanya vikao kwa mwaka mzima, huo ndio mdahalo wenyewe. Naomba niwakumbushe Watanzania, mnakumbuka wakati wanakaa kwenye vikao mpaka kwenye chama chao CHADEMA walihoji, mbona mkienda kuongea hamtuambii mnaenda kuongea nini? Mkienda kwenye vile vikao hamtuambii mmeongea nini? Sasa kwa wananchi hawajawahi kusema eti leo wanasema ni maoni ya wananchi. Mimi nasema hayo ni maoni ya kakaangu Mbowe, ni maoni ya ndugu yangu Mnyika na kakaangu Tundu Lissu.
Watanzania, mimi na ujumbe wangu Mzee Alute Mughwai, Mulali Alute Mughwai, David Jumbe, pamoja na mimi tuko uwanja wa Olympic wa Alassane Ouattara, Abidjan, Ivory Coast, kwa ajili ya sherehe za ufunguzi wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Tuko hapa tangu mwanzoni mwa wiki. Kesho kutwa siku ya Jumanne tunaondoka Abidjan, tunakwenda San Pedro karibu na mpaka wa Liberia ambako ndio kambi ya Tanzania. Tumekuja huku kwa ajili ya kuwatia vijana wetu nguvu. Sisi tuko miongoni mwa nchi 24 ambazo zimefuzu katika mashindano haya, na kwa vyovyote vile haiwezekani tukawaacha vijana wetu wakawa peke yao. Kwa hiyo mimi pamoja na ujumbe wangu na ndugu zangu tumekuja kuwatia moyo vijana wetu, na tutakuwa nao San Pedro kwenye mechi zao mbili, ya kwanza na Morocco, ya pili na Zambia, na baada ya hapo tutakwenda Korhogo kule kaskazini kwa ajili ya mechi ya mwisho. Kama mnavyoona, mambo ni moto. Cheers. Letu moja, tunapiga mabao, tunarudi na kombe. Cheers.